Jeshi la Polisi limefanikiwa kukamata dawa za kulevya kama ifuatavyo. Heroin zimekamatwa kilogramu 70 na gramu 54. Cocaine zimekamatwa gramu 405.5. Bangi zimekamatwa kilogramu 7506 na gramu 45. Mirungi imekamatwa kilogramu 3333 na gramu 083. Vile vile mashamba ya bangi yaliyoteketezwa ni hekari 36. Jumla ya watuhumiwa ambao wamekamatwa kutokana na makosa haya niliyoyataja yote ni 1483. Kama nilivyoeleza, operesheni hizi ni endelevu. Jeshi la Polisi bado tunaendelea na operesheni na misako katika maeneo yote ya mipakani, ndani ya nchi, kuhakikisha kwamba wale wote wanaojihusisha na dawa za kulevya tunawabaini na wanapaswa kuendelea kutupa support na kutupa taarifa, kwa sababu watu hawa ambao wanafanya mambo haya wanaishi nao katika maeneo nao. Vile vile nitoe rai kwa wananchi, tuchukue tahadhari, na hasa wale ambao wana majumba ya kupangisha. Tujiongeze kuwapangisha watu ambao hujui wanafanya shughuli gani. Ni vyema ukafuatilia ujue wanafanya shughuli gani, kwa sababu sheria ya dawa za kulevya ni sheria ambayo imeeleza kabisa kwamba nyumba yoyote ambayo itakutwa ina madawa ya kulevya au ni sehemu ya kufanyia biashara ya madawa ya kulevya itaifishwa. Sasa walione hilo, wao wanafuatilia watu ambao wanawapangisha. Wasipofanya namna hiyo, inaweza ikaja ikawagharimu baadhi ya watu nyumba zao zikataifishwa kwa sababu tu wamewapangisha watu na hawawafuatilii kutaka kujua wanafanya shughuli gani. Kama mnavyoona, huyu mtuhumiwa mmoja mpaka ameamua kujenga nyumba hapa, wakati yupo hapa anaishi kwanza isivyo halali, lakini mpaka amefikia kujenga, na pale kuna viongozi wa serikali za mtaa wako pale na nini. Niwahimize na niwaombe kuanzia viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa mitaa wenyewe, wajumbe wa serikali za kamati za ulinzi na usalama, waungane ili waweze kutusaidia kuwafichua watu wa namna hii ambao wanajificha katika nchi yetu na kufanya matukio ya kiuhalifu. Aidha, vile vile nichukue nafasi hii kutoa onyo kwa wale wengine ambao wanafikiri kwamba wanaweza wakaendeleza hizi biashara. Hii ni vita ambayo imeshatangazwa na haitatulia. Tumewasha moto na utaendelea kuwaka. Tutawasaka mpaka tuhakikishe kwamba kila walipo tumewafikia. Ni waase na niwaombe watafute kazi zingine za kufanya. Biashara ya dawa za kulevya sasa hivi hailipi. Kwa wale ambao wataona waendelee na biashara ya dawa za kulevya, wajiandae kupambana na mkono wa sheria.